Wafugaji kutoka Igembe Kaskazini kaunti ya Meru wameendelea kukadiria hasara baada ya mifugo wao kufariki na wengine kubaki na majeraha baada ya kupigwa risasi kufuatia makabiliano baina ya polisi na wezi wa mifugo eneo hilo.
Wakazi wa Igembe Kaskazini wamekumbwa na hasara kubwa. Hii ni kufuatia makabiliano baina ya polisi waliokuwa wameshika doria na wezi wa mifugo kutoka kaunti jirani, ambapo ng'ombe 7 na mbuzi 5 walipigwa risasi huku mifugo wengine wakibakia na majeraha. Hata hivyo, OCPD wa Mutuati Mark Bitok ameahidi usalama wa wafugaji, akisema kuwa polisi watashika doria kuhakikisha wanawakamata wezi hao.
Jana jioni tulipata habari ya kwamba boma ambaye iko na milango 12 pande ya Utoputia iliweza kuvamiwa na wajangili na kuua ng'ombe 7, mbuzi 3, kujeruhi ng'ombe 7, 11 na mbuzi moja.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wamelaumu serikali wakidai kuwa inasusia kuwaleta polisi wa kutosha eneo hilo, kwani wezi hao wanaendelea kuiba mifugo zao kila kuchao, huku wakimwomba waziri wa usalama kuanzisha operesheni ya kutafuta na kurejesha mifugo wao.
Waziri, tunaomba sasa uchukue hatua, operation ifanywe, tuwe na ng'ombe zetu, alafu tuongezee askari wa NPR.
Wakazi hao wanadai kuwa wezi hao wanaowakosesha usingizi wanatoka kaunti ya Samburu, wakiendelea kudokeza upepetevu wa ofisi ya gavana kutowapa sikio, kwani wizi huu wa mifugo umekita mizizi katika eneo hilo pasi ya kuchukuliwa hatua yoyote, wakiendelea kuiomba serikali kuingilia kati ili kukomesha uwizi katika eneo hilo.
Tunaendelea kunyanyaswa tu na Wasamburu, si watu wa kwingine, ni Wasamburu. So waziri achukue hatua, hata atuongezee askari na aongee na watu wa Samburu kama wanataka amani, watukome sisi.
Mila Baraza, Look Up TV.
Mwelekezi wangu James Momanyi.